Simama hapo ulipo. Nyosha mkono wako juu. Sema Baba, kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu. Ninaliitia jina lako asubuhi ya leo. Asubuhi ya leo uliponiumba, uliniumba nikiwa ni mwema sana, nikiwa nina kila kitu, nikiwa nina kila kitu. Ulipomuumba Adamu na mke wake, uliwabarikia, ukaambia zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi, mkaitiishe. Uliwapa umiliki, uliwapa utawala wa kila ulichokiumba. Lakini Bwana majeshi, tumezaliwa kwenye dunia, anayemiliki ni shetani, na anaitwa Mungu wa dunia hii, anaitwa Mungu wa dunia hii. Wakati Bwana ulisema mbingu ni mbingu zako, bali nchi umewapa wanadamu. Nchi uliyotupa, shetani anasema ni ya kwake, shetani anasema ni ya kwake. Lakini Yesu ulipokuja ukasema, tangu Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa Mungu utekwa na wenye nguvu, utekwa na wenye nguvu, na wenye nguvu ndio wautekao. Yesu kasema hawezi mtu kuingia katika nyumba ya mtu mwenye nguvu asipomfunga kwanza yule mwenye nguvu, ndipo atakapoiteka nyumba yake. Leo kwa jina la Yesu, leo kwa jina la Yesu, napokea uwezo, napokea nguvu ya kumfunga shetani na kazi zake kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ulisema Yesu, nanyi mtapokea nguvu akiisha uajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Leo ninaomba yule Roho wako Mtakatifu, yule Roho wako Mtakatifu, yule Roho wako Mtakatifu anijilie asubuhi ya leo, anijilie asubuhi ya leo, anijaze asubuhi ya leo, anivike asubuhi ya leo, anivike nguvu, anivike uweza. Nataka uweza, nataka nguvu ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, za yule adui, za yule adui, za yule adui. E Bwana majeshi, e Bwana majeshi, naitaka hiyo nguvu. Biblia inasema mtakeni Bwana na nguvu zake, na nguvu zake. Leo nakutaka Bwana na nguvu zako, na nguvu zako, na nguvu zako, na nguvu zako, na nguvu zako. Nakutaka Bwana na nguvu zako, na nguvu zako. Asubuhi ya leo, asubuhi ya leo, naita nguvu, naita nguvu, naita nguvu, naita nguvu. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, njoo na nguvu yako, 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 njoo na nguvu yako. Endelea kusema njoo Roho Mtakatifu na nguvu yako. Unapokea hiyo nguvu, anza kupokea, anza kupokea, anza kupokea, anza kupokea, anza kupokea hiyo nguvu, anza kupokea, anza kupokea hiyo nguvu. Inaposhuka, kila nguvu za giza zinapasuka ndani yako, zinakuachia ndani yako, zinaanguka ndani yako. Pokea hiyo nguvu, pokea hiyo nguvu, pokea huo uwezo, pokea huo uwezo, pokea huo uwezo wa kuharibu kila kazi ya giza, wa kuharibu mipango ya giza, wa kuharibu ufalme wa giza. Biblia inasema naye akatuokoa katika nguvu za giza. Hizo nguvu za Mungu zikutoe kwenye nguvu za giza. Hizo nguvu za Mungu zikutoe kwenye vifungo vya giza. Hizo nguvu za Mungu zikutoe kwenye nguvu ya mauti, zikutoe kwenye nguvu ya madeni, zikutoe kwenye nguvu ya utasa, zikutoe kwenye nguvu ya umasikini. Yes! Pokea hiyo nguvu, pokea hiyo nguvu ya kushinda dhambi. Pokea.
Jina la Yesu. Sauti inapopenya masikioni mwako, uweza wa Bwana ukuvae, uweza wa Bwana ukuvae. Pokea uweza wa Bwana, pokea uweza wa Bwana, pokea uweza wa Bwana, pokea hizo nguvu za Bwana katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Amani, adjust hicho kitu nazuia watu wasipite hapo. Yes. Ita uweza. Sema kwa jina la Yesu, ninamfunga mwenye nguvu, ninamfunga mwenye nguvu, ninamfunga kwa jina la Yesu. Maana imeandikwa, lolote mtakalolifunga duniani litakuwa limefungwa na mbinguni, litakuwa limefungwa na mbinguni, na lolote tutakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa na mbinguni. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Biblia inasema wakulao wataliwa, na adui zako wote watakwenda kufungwa, kila mmoja wao. E Bwana majeshi, e Bwana majeshi, e Bwana majeshi, ninaamuru maadui zangu wote kufungwa asubuhi ya leo, kufungwa asubuhi ya leo. Nafunga mapepo, nafunga nguvu za giza, nafunga mizimu ya ukoo, nafunga wachawi wa ukoo, nafunga waganga wa kienyeji waliotesa maisha yangu. Leo ninawafunga, asubuhi ya leo ninawafunga walioharibu biashara, leo ninawafunga. Roho ya mauti, roho ya umasikini, leo ninaifunga. Roho ya uharibifu, leo ninaifunga. Hebu funga kila roho, funga kila roho, funga kila roho, funga, kamata, funga, funga kwa jina la Yesu Kristo. Kila kinachokutesa funga, kila kinachokusumbua funga kwa jina la Bwana majeshi. Funga, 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 funga kwa jina la Yesu Kristo, funga kwa jina la Yesu Kristo, funga kwa jina la Yesu Kristo. Ukifunga duniani na mbingu zimefunga, ukiwafunga duniani hakuna kuwafungua. Funga watesi wako, funga maadui zako, funga wanaokuonea, funga wanaotesa maisha yako, funga wanaoharibu biashara zako, funga waliokuwekea vizuizi, funga kwa jina la Yesu, funga kila roho chafu, funga hayo majoka, funga kwa jina la Yesu Kristo. Funga. Yes. Yes. Ukifunga duniani na mbingu zimefunga, hakuna kuwafungua. Hizo funguo unazo mwanangu, hizo funguo za ufalme unazo mwanangu. Nasema hizo funguo za ufalme unazo mwanangu. Wafunge kisha rejesha vitu vyako, kisha wapokonye. Mtu mwenye silaha ajifungapo silaha zake na kulinda nyumba yake, vitu vyake visalama. Lakini akija mwenye nguvu kumshinda, akija mwenye nguvu kuliko yeye, atamfunga na kumpokonya na kugawanya mateka. Hebu leo wafunge kwa jina la Yesu Kristo. Asubuhi ya leo wafunge kwa jina la Yesu Kristo. Asubuhi ya leo wakamate kwa jina la Yesu Kristo. Asubuhi ya leo rejesha vitu vyako kwa jina la Yesu Kristo. Ni saa ya kuwafunga, ni saa ya kuamuru na rejesha, ni saa ya kuwapokonya, ni saa ya kuwapokonya, ni saa ya kuwapokonya. Yes. Usiache chochote kwenye kambi ya adui.
Hicho cha kwako Mungu alichokuumbia. Haukuumbiwa ukiwa mtupu. Bwana alikuumba una kila kitu, ila umezaliwa kwenye jamii ambayo inazungukwa na mawakala wa giza. Wamekupola kila ulichowekewa ndani yako. Wamekupola kila ambacho Mungu ameweka ndani yako. Yesu akasema, ufalme wa Mungu hutekwa na wenye nguvu. Ni saa yako ya kuteka ufalme wako. Ni saa yako ya kuteka ufalme wako. Ni saa yako ya kurejesha vitu vyako katika jina la Yesu Kristo. Ndio. Ndio. Mwambie Bwana usinipite asubuhi ya leo. Ninakutaka. Ninakuhitaji. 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 Unastahili kuabudiwa. Unastahili ni wewe Yesu. Unastahili kuabudiwa. Mwambie Bwana usinipite. Mwambie Bwana usinipite. Mwambie Bwana usinipite.